Kama vile mnavyojua, hawa wakora walienda wakafanya changes yao, na wakiulizwa wanasema ni Rais Uhuru Kenyatta alisema ifanyiwe hiyo changes ifanyike. Mimi nataka niulize Murathe na niulize hawa wakora na Tuju. Na huyu Tuju hata sijui kama amepona vizuri, badala achunge mwili yake kwanza, anatena anatafuta majira zingine. Uhuru Kenyatta sio bubu. Uhuru Kenyatta ako na mdomo yake. Nataka Uhuru Kenyatta ajitokeze na aseme yeye ndiye amefanya changes. Alafu sasa sisi tutamwambia pia haiwezekani kwa sababu we are stakeholders. Sisi ukituona hapa tunatoa shilingi 10,000 kila mwezi ya chama. Tulichangia hiyo chama sana ndio ikafika penye ilifika. Lakini nilisikia Murathe leo akisema ati William Ruto aende huko na ujinga yake. Mimi nataka nieleze Murathe, wewe hata huwezi fananishwa na nominated MCA. Wacha MCA mwenye amechaguliwa. Na kama nyinyi mko na balls ya kutosha, mngeita NEC, na mkijisikia ya kwamba NEC ni kidogo, mngeita BG, na mkiona BG haitoshi, kama nyinyi wanaume tosha, tangaza uchaguzi ya Jubilee, ndio mtajua Jubilee ni ya nani. Mambo ya wewe kwenda ukaa kando na huyo mtu yako sijui ni nani na hao watu wako, tunataka tuwaambie hatuwezi toka Jubilee, hatuwezi hama Jubilee. Hapa sasa ndio mlikuwa mnatafuta kivumbi, na mtajua kuna wenye walitengeneza, kuna wenye hiyo akili, wenye walipanga. Na maneno ya kuongea kuhusu William Ruto ofyo ofyo. Kwanza wewe Murathe na Atwoli, wacha nisamie baba leo kwa sababu baba ako na chama yake na amejipanga. William Ruto ni kiongozi, na bila William Ruto hatungekuwa na Jubilee, na msikie vizuri. Nataka nieleze Murathe, ukitaka kuongea, ongea kuhusu Oscar Sudi, ongea kuhusu Didmus Barasa, ongea kuhusu MCAs, ongea kuhusu sisi wengine wote, lakini tunakuonya tena ya kwamba sisi tukiwa viongozi tunaheshimu na tuko na haki ya kuongea, tuko na haki ya kusema ile tunafikiria kwa vichwa zetu. Jubilee ilitengenezwa na watu wengi. Jubilee ni ya Kenya mzima. Tuko na Waturkana ndani, tuko na wafugaji wote, tuko na watu wa Mount Kenya, tuko na watu wa Coast, tuko na Western, tuko na Kenya mzima. Wewe huwezi enda ukakaa chini na Tuju na nyinyi wote ni vibaraka, na niliambia nyinyi vizuri sana. Huyu Tuju tulimleta kama face ya Kenya. Huyu Murathe alipewa kazi kwa sababu amekwama. Mtu alikuwa bankrupt. Sasa leo anaongea Kiingereza mingi mpaka anasema ati wewe ati mjinga. William Ruto sio mtu mjinga. Oscar Sudi sio mtu mjinga. Didmus Barasa sio mjinga. Wale viongozi wengine wote mwenye mliona wamesign jana, zaidi ya wajumbe na senators 150. Mjiulize maswali, wamebeba watu wangapi mgongo yao? Tunataka tueleze wao, kama nyinyi ni wanaume tosha, muite kesho uchaguzi ya chama ya Jubilee. Na ya mwisho, leo tunaongojea ruling ya wenye kuuzika, na labda hii Kenya iko na kasoro, sijaelewa sana. Hiyo ruling ndio itaamua, lakini nataka niwapatie honyo na mbebe hiyo onyo vizuri, kwa sababu nyinyi mmekuwa watapeli, mmekuwa conmen, mmekuwa na mambo mingi sana. William Ruto alikuwa darling wenu wakati mlikuwa mnataka kura. Nataka tena niwaonye, niwaeleze ya kwamba William Ruto sio kiongozi wa Bonde la Ufa peke yake, sio kiongozi ya wachache. William Ruto ako na wafuasi wengi Kenya hii. Mheshimu, mheshimu chama. Najua nimesikia Murathe akiongea ni kama yeye sijui ni prophet ya kona gani. Mimi nataka nikwambie wewe Murathe, maneno ya kutumia jina ya Uhuru kila siku. Si ati sisi tunaogopa Uhuru Kenyatta, tumuogopi. Sisi tulichagua Uhuru Kenyatta, sisi ndio tulimpatia kura. Sisi ndio tulimjenga mpaka akafika penye amefika. Hatumuogopi. Wakati itafika saa yake tutamwambia ile inafaa aambiwe. Lakini kwa sababu unaongea unasema ati kila kitu imefanyika ni Uhuru Kenyatta, Wewe enda ambia huyo Uhuru Kenyatta, kwa sababu yeye sio bubu, akuja atuambie yeye mwenyewe. Lakini maneno ya kutuchezea, full stop. Tumechoka na imefika wakati tunataka tuambie ukweli. Ehe. Mtajua sisi pia sio sisi hapana fala sana, sisi hapana wale mnafikiria mnaweza tu furutia chini, hapana. Hii chama ya Jubilee, wewe Murathe, enda ungana na Gideon Moi, kwa sababu ule jamaa wako Mzee Atwoli ni mtu wa KANU. Mtengeneze chama yenu. Na kama nyinyi ni wanaume ya kutosha, mtengeneze chama yenu, kwa sababu hii chama tulitengeneza tukijua ni chama ya viongozi wawili wanaendesha, na ilijengwa na msingi na mipango. Kama mnasikia mko na nguvu sana, mtengeneze chama yenu. Na kama mnasikia sana, kwa sababu mko na godfather hatujui ni nani,